Kuna mama huyu mama analalamika kwamba mume wake amemtoa kwenye nyumba, na inasemekana kwa mujibu wa huyu mama anasema kwamba ni amri ya mahakama. Mume wake alikwenda mahakamani, baada ya kwenda mahakamani ndio mahakama ikaamuru kwamba yeye atoke kwenye nyumba, na akasema kwamba katika mgao uliogawiwa huko mahakamani yeye amepata viwanja viwili ambavyo viko Kigamboni ambavyo mwenyewe anasema havijui hivyo viwanja, lakini pia amepewa na gari, gari lenye bovu, haliwaki wala haliendi, liko hapo. Lakini pia kitu kingine ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi mama, anasema kwamba watoto wake ni wadogo, lakini inavyosemekana kwamba imeamriwa kwamba watoto wachukuliwe na baba, yeye asipewe hao watoto. Kwa hiyo kikubwa yeye alichokuwa analalamika, anasema hivyo viwanja alivyopewa asivyovijua, pamoja na hilo gari bovu alilopewa, ni bora apewe mume, lakini yeye achukue watoto wake, kwa sababu anadai kwamba watoto wake wa mwisho ana miaka 5, mwingine ana miaka sijui 7, mwingine sijui ana miaka 10 na ngapi, na mkubwa ndo ambaye ni mkubwa, yeye yuko chuo, yeye mkubwa ana miaka 20, mkubwa kabisa. Kwa hiyo yeye kikubwa kinachomuumiza na kumsumbua ni hawa watoto wake wengine wadogo. Na anasema chanzo cha magomvi yao mpaka hivyo, anasema ni ya muda mrefu, lakini kikubwa au kubwa ni baada ya kumkuta mume wake yuko kwenye chumba cha mpangaji wao. Sasa msikilize mwenyewe akiwa anaelezea.
Kwa jina naitwa Mariam Kinda, mkazi wa maeneo ya Kimarasuka, mtaa wa Upendo, kata ya Saranga. Nimetolewa nje na mume wangu, amekuja na watu wanasema ni madalali wa kutoka mahakamani. Nilikuwa na shida ya nilimkuta kwenye chumba cha mtu. Kwanza kabisa alianza na kuniletea wanawake wananitukana, wananiandikia message kama karatasi kama hili hapa. Akasema yeye tayari ana mwanamke mwingine, ni mzuri, ni mrembo. Kwa hiyo mimi nikaona nisihangaike na wanawake wa nje kwa sababu mimi niko ndani, nikamwambia yeye adili na hao. Akaona haitoshi, akaanza mahusiano tena na msichana ambaye ni mpangaji wetu wako kwa nyuma huku. Kwa hiyo akawa amezoea sana, anaingia mchana, anaingia asubuhi, yani hapingwi kwa sababu anasema yeye ni mwenye nyumba, kwa hiyo masaa yote anaingia. Kwa hiyo siku aliingia usiku, nimeona amekaa muda mrefu, nikamfuata. Kwenda kumfuata nikamkuta yule msichana amesimama pembeni na yeye amekaa kitandani. Nikamuuliza, yani umeamua kunizalilisha nje, kwa nini unafanya hivi? Hata kama baba mwenye nyumba huwezi kufanya kitu kama hiki. Akaniambia namfuatilia. Nikapokea kipigo sana, yani nilipigwa sana. Nikaenda kwa mjumbe, nilikuwa na simu kubwa kubwa ambayo nilikuwa nimekaa nayo. Nikatoka kwa huyo dada kwa sababu alinipigia pale pale mlangoni kwake. Nikatoka kwa yule dada nikaingia ndani, akanifuata akaniambia mimi naweza nikakufanya chochote na nisifanywe chochote. Kwa hiyo yani wewe utahangaika sana, yani mpaka uamue mwenyewe uondoke. Mimi nikawa nimenyamaza kwa sababu nilikuwa nimeshika simu, nikawa nimerekodi hiyo clip. Hiyo clip nikaenda nayo, nikatoka nayo nikaenda kwa nilivyoona na hasira hivyo mimi nikanyanyuka nikaenda kwa mjumbe. Mjumbe akanirudisha akaniambia we twende, alafu kesho mimi nitazungumza naye. Amekuja tumekaa hapa nje. Tulivyokaa nje na mjumbe akawa ametuelekeza jinsi ya tutulize hasira. Mimi nikanyanyuka kwenda ndani, yeye akawa ametangulia haraka haraka. Mimi nilivyokuwa nyuma yake, yeye akawahi akafunga mlango. Nikasema siwezi kushindana kwa sababu mtu tayari ameshakwambia anaweza kafanya chochote. Nikaamua kujitetea tena, nikanyanyuka nikaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nikawa naongea na mama mwenyekiti. Wakanipa chumba nikawa nimelala. Usiku kwa sababu alinikanyaga kifua, alinikanyaga mshono, kwa ule mshono ukawa umevimba. Yaani huku hivi alinikanyaga, yani nikawa na makovu, nikawa nawaambia mimi najisikia vibaya, kifua kinabana. Wakaniambia sasa hatuwezi kwenda hospitali hivi hivi bila kwenda polisi. Wakawa wanampigia simu ili aweze hata kujitetea, aseme labda nimepigwa na majambazi. Basi akapigiwa simu akawa apokee, kuna mwanangu ambaye analala chumba hiki hapa. Na yeye akawa anapigiwa simu, kumbe alinyang'anywa na babake, yeye amelala nazo kule chumbani. Baadaye nikampigia mjomba wangu ndo akaja, mwenyekiti akaturuhusu tukaenda polisi hapa Temboni, nikachukua P3 nikaenda nikatibiwa. Wakaniambia urudi kesho ili tuje tumuonye. Akaambiwa na fundi, kuna fundi anayejengaga hapa.
Akamwambia umemuumiza yule mama, nenda kazungumze naye, uombe hata msamaha, umpeleke hospitali kwa sababu hali yake sio nzuri. Akasema mimi nimeamua aende popote na siwezi kufanywa chochote. Kwa hiyo nikaona huyu imekuwa shida, ikabidi niwapigie tena, nikamwambia mwenzangu bado anaonyesha msimamo wa kuwa na hasira. Kwa hiyo maskari wakasema baadaye tutakuja kumchukua. Baadaye wakaja wakamchukua, akapelekwa kule kituoni, akalala siku moja. Alivyolala hiyo siku, kesho yake nikaitwa saa 2 asubuhi. Kwa hiyo jioni ndo akapata dhamana. Lakini alivyotoka kule mpaka leo hii mimi nateseka. Yaani napata shida. Ananiambia atanikomesha kwa nini nilienda polisi. Namwambia mimi sina nguvu na ndio maana naenda kule kwa sababu serikali ndio baba. Sina mtu wa kumwambia ili amuelewe kwa sababu huyu amekuwa mkatili. Nimeenda kwa kakake, kakake hawezi kumsikiliza. Nimeenda kwa watu wakubwa kama mjumbe wangu anajua, lakini hataki. Kwa sababu nilikuwa Mwenge na mimi nafanya kazi kwa Asnati Saluni. Kwa hiyo kuna majirani walinipigia simu wakaniambia tumeona defender yuko nje alafu kuna watu wanatoa vyombo. Kwa hiyo bosi wangu akanikodishia pikipiki mpaka hapa. Nilipofika hapa nikakuta tayari wameshatoa vitu tayari. Kwa hiyo vitu vyote vitu vyangu mimi. Nguo za watoto ziko ndani, nguo zake ziko ndani, nyingine kashachukua anaishi na mwanamke mwingine. Kwa hiyo wametoa vitu vyangu, yani nimefika hapa nimechanganyikiwa, nalazimishwa ni saini. Naambiwa madalali wa mahakamani wameamua kuja kufunga nyumba, amekabidhiwa yeye. Amesema mahakama imeamua achukue watoto, achukue nyumba, mimi nichukue viwanja viwili viko Kigamboni na gari ambayo mnaiona hii hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nataka nikae na watoto wangu.
Kiukweli ni mama ambaye anahitaji sana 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 msaada wa kisheria, sana tu anahitaji aweze kusaidiwa ili kama anavyosema mwenyewe apate watoto wake, kwa sababu kiukweli watoto wake ni wadogo. Anasema amenyang'anywa watoto akiambiwa kwamba hawezi kulea watoto, lakini ni kitu ambacho kinamuhuzunisha. Anasema sio kweli, watoto wake amewalea, hata siku moja haijawahi kutokea kwamba mtoto wake akawa ameambiwa labda mtoto ameshindwa kupata lishe, labda ana utapia mlo ama nini, kama mwenyewe hivyo anavyosema hapo.
Kwani mlikuwa mna kesi mahakamani?
Alinipeleka yeye, tulivyotoka kule polisi akasema ataniosha. Kwa hiyo akaenda kata. Alipofika kata pale nikakuta tayari ameshanibadilishia kesi. Anasema mimi nalala na kisu, mimi na siogi.
Pole.
Mimi siogi, mimi sijui kutunza watoto wangu. Anasema mimi siwezi kupika, siwezi kufanya kitu chochote, hata kujiogesha mwenyewe siwezi. Kwa hiyo nilivyosomewa hivyo vitu nikashangaa. Nikamwambia jamani, sijawahi watoto wangu hawa hapa ukiwaangalia ni watoto wanne.
Umezaa watoto wangapi?
Wamepelekwa Iringa, ameninyang'anya, amepeleka Iringa. Kawachukua kawapeleka Iringa.
Una umri gani?
Mtoto wa mwisho ana miaka 5, mwingine ana miaka 7, mwingine ana miaka 5. Niko tangia tarehe 24 mwezi huu wa 6.
Mwezi wa ngapi?
Sijapewa kitu chochote. Yaani gari yenyewe ni bovu hii hapa. Sijapewa. Shida yangu sana, nahitaji kukaa na watoto wangu. Mimi sijaja kuzaa ili nibadilishwe viwanja na nibadilishane watoto na viwanja. Mimi ninachokihitaji kwa watu, hata serikali yangu, viongozi wangu, Mama Samia, Mama Gwajima, anisaidie nikae na familia yangu. Mimi nimekuja kuzaa nikae na familia, sijaja kuzaa nipate magari au viwanja. Hivyo viwanja vipo kwa ajili ya familia. Kama yeye ameona viwanja ni vizuri achukue, mimi nikae na watoto. Yaani nahitaji kukaa na watoto. Mmoja ana shida ya pumu na sasa hivi amepelekwa Iringa. Mtu anayekaa naye ni mstaafu ambaye anahitaji na yeye msaada kutoka kwa watu wengine. Leo hii akalee watoto wangu. Anasema mimi sijui kulea watoto wangu. Ukiangalia watoto wangu ambao unasema labda sijui kulea au nimepelekwa sehemu nikaambiwa watoto wanaotapia mlo, sijawahi. Nalea watoto wangu mwenyewe. Naombeni msaada Mama Samia anione. Anione. Nimefunga ndoa, sio mke wa pembeni, nimefunga ndoa. Watoto wangu mimi nimelea mwenyewe. Leo hii nanyang'anywa watoto, nafungiwa milango kama hivi, nalala nje kama hivi. Nguo zangu nimenyang'anywa, kila kitu sina. Nilikuwa na akiba zangu ndani, hamna. Nakula vitu, nakula naletewa na majirani vitu kama hivi. Nimechoka mimi. Nimechoka mimi. Nataka watoto wangu. Yaani naomba serikali yangu Nisaidie nipate watoto wangu, nikae kwenye nyumba nilioanza nayo maisha.
Ukae Iringa kituoni.
Yeye ni mwanamume, simzuii hata akioa wanawake 100 aoe, lakini anisaidie nikae na watoto wangu. Watoto wangu bado wadogo, watoto wangu bado wananihitaji, faraja yangu ndio yeye au watoto. Leo hii watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Niwe nasikia nikipiga simu hata kwa shangazi zake hawataki kupokea simu zangu. Naombeni msaada. Tumeanza kuishi 2002. Tumefunga ndoa 2006 nikiwa na mtoto huyo ambaye yuko chuo ana mwaka mmoja. Hata huyo wa chuo ni bado mtoto kwangu. Atakuja akitoka chuo, kama sasa hivi vyuo vinafungwa. Atakaa wapi? Atakaa wapi? Nimepewa gari, sijapewa nyumba, sijaonyeshwa kitu chochote. Nitakaa kwenye gari, watoto wangu watanifuata kwenye gari. Likizo kama sasa hivi nategemea watoto wangu waje, lakini nakataliwa watoto wangu hata kuongea nao kwenye simu. Naombeni mama nisikie. Naombeni vyombo jamani, mnisaidie nipate watoto wangu. Nataka watoto wangu, nimehangaika nao. Baba sio mkaaji nyumbani. Baba sio mkaaji nyumbani, mimi ndio mhangaikaji na watoto. Aniache, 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 aniache na watoto wangu.
Na kiukweli huyu mama yani sijui nisemeje, lakini unajua wakati mwingine kama umeolewa na mume wako unampenda, mpo mnaishi, afu ikaja kutokea mitihani kama hii, kiukweli kukubali kwa mara moja inakuwa ngumu, kwa sababu kwanza inakuwa inauma sana. Mume wako umekaa naye, umezaa naye watoto wanne, leo hii mume wako anakuja kukuambia kwamba wewe huogi, kipindi yani kwamba sio mwanamke msafi, si ndio? Na mambo mengine mengi mengi tu kwamba sijui hajui kupika, lakini amekaa naye kwa takriban miaka yote mpaka wamezaa watoto wote wanne. Halafu leo ghafla bin vupu mume wako anakuja anakuambia maneno kama hayo, yani kwamba hakuhitaji tena. Sawa, katika hali ya kawaida huwezi kulazimisha mtu kuishi na mtu ambaye hamtaki. Yani kishafika kipindi mwenyewe akishasema kwamba hataki, kwamba hahitaji kuwa naye, ndio inakuwa hivyo, hataki. Yani huwezi kulazimisha. Lakini sasa kwa upande mwingine, yani kwa mtu kuja kukubali moja kwa moja kama hivyo, yani huyo mama hilo jambo kulipokea kwa mara moja kwamba ndo hivyo, ndo mume wake hamuhitaji mpaka amefukuzwa, ametolewa hapo nje, inaonekana nafsi yake haijakubali na inaumia sana. Na ukimwangalia mama anaumia kwelikweli, anaumizwa na mambo mengi hapo, ukimwangalia mambo mengi mengi mengi, lakini likiwepo mume wake ambaye anaonekana yuko tayari hata mumewe aitwe hayo mambo yakawe yasuluhishwe ili aweze kuisha, ndoa yao iweze kuendelea, waweze kulea watoto wao. Huyo mama anaonekana anatamani hilo jambo liwe hivyo, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mume mwenyewe anaonekana ameshafanya nini, ameshaamua. Kwa hiyo mwisho wa siku, jamani, wanawake wenzangu popote pale mlipo, ama wasichana, yani ujifunze tu, yani wakati mwingine mtu tupokee tu mambo na tuweze kujifunza, yani kwamba hakuna kitu kinachodumu milele. Imeshatokea hivyo kwamba mwanaume hataki, basi huyu dada angekuwa labda tu na moyo wa kusamehe kwamba basi ngoja mimi ni labda nikaanze maisha mapya. Lakini sasa hata hivyo anaona watoto wangu, yani bado jambo linakuwa linarudi hapo hapo kwamba watoto wake itakuwaje, maisha yake yatakuwaje. Anaona kwa nini aondoke hapo wakati ameanza na mume wake kutoka chini. Anakuambia nyumba hiyo na mume wake wamejenga wakiwa wote. Kwa hiyo mambo ni mengi, mitihani ni mingi. Ndio maana apate msaada wa kisheria aweze kusaidiwa, basi hata hiyo faraja yake ambayo anaitaka watoto wake basi aweze kupewa. Na mimi najua sheria inajua namna ya kupanga, kama watoto wakiwa kwa mama watapanga ni namna gani baba awahudumie, kwa sababu watoto kweli ni wadogo, miaka 5 mama anaruhusiwa kukaa na mtoto wake, miaka 7 mama anaruhusiwa kukaa na mtoto wake. Labda serikali ingeona ni namna gani iweze kumsaidia huyo mama aweze kuwa na hiyo faraja ya watoto wake wadogo, lakini wakati huo huo baba naye awajibike kama baba kwa upande wake, kwa maelekezo ya serikali na sheria ndo ambavyo inajua yenyewe ifanye nini. Lakini kiukweli huyu mama yupo kwenye wakati mgumu mgumu, maumivu, lakini kama unavyoona hapo mambo jinsi yalivyo. Ila mjumbe na mwenyewe wa eneo hilo alizungumza.
Mimi naitwa Jubilant Ndanshau, ni mwenyekiti wa shina namba 3, mtaa wa Upendo, kata ya Saranga. Kama balozi na mwenyekiti wa shina nalifahamu, na kweli nimewahi kuwaita sio chini ya mara 10 na mume wake, nikawasuluhisha. Nikamsihi sana yule bwana. Baadaye nikaona tu nimwambie yule bwana, kama mwanaume, sisi wanaume hatutaki kufukuza mama. Ukiona mama umemchoka au amekuchoka, wewe mwachie nyumba na watoto, kwa sababu watoto ni daraja kwenye maisha ya familia. Iko siku tu watoto wakishakuwa wamtupi mama. Lakini baada ya hapo akaenda mahakamani, akasema amekuja na summons Na documents za kumtoa yule mama pale. Lakini mimi sikutaka kujihusisha kwa sababu kwa kweli ni uonevu mkubwa sana. Wakaja nikasikia walikuja polisi na watu wengine. Mimi sikuhusika kabisa kama balozi wa shina. Wakatoa vyombo vyake vyote na akanyang'anya watoto wake wakapelekwa Iringa. Watoto wadogo wako Iringa wanne. Sasa just imagine, angalia mama mwenye watoto wanne anafukuza watu kwenye nyumba yake kienyeji tu hivi, na watu madalali hawa na migogoro hii. Lakini amepitia wakati mgumu sana mama huyu. Amekuwa analala nje pale kwenye geti. Huyo bwana sasa, sisi unajua sisi mabalozi tunapitia wakati mgumu kwenye kesi, tunaposuluhisha kesi. Yule ambaye anahisi tunamwambia ukweli, anajua tunampendelea mwenzie, kumbe sivyo hivyo. Yaani kwa pale kwa kweli kwa mama yule amepita changamoto sana. Mimi nitoe wito kwa nyie waandishi wa habari, hasa wanawake. Muangalie namna ya kurusha vitu hivi, huyu mama asaidiwe. Kwa sababu yule bwana nilimwambia kabisa, huyu mama anateseka. Lakini naona kuna fununu nasikia lakini hazina ukweli kwamba anataka kuhamia na mke mwingine pale. Ile ndio maana akamnyang'anya watoto, kashamnyang'anya vyombo. Hata kama ni amri ya mahakama, tuangalie ubinadamu kwanza. Nilimwambia mimi, nikamwambia siku mama akifa na pressure, wakati unamtoa na sanduku pale kwako, roho itakuuma sana. Angalia namna nyingine, rudi tu. Mbona mlikuwa vizuri? Mbona hata si migogoro ya ndoa yetu lakini tunavumilia hivyo? Kwa hiyo ni ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa halisia tu kabisa mama amepata shida kubwa sana.
Haya, mjumbe mwenyewe wa shina, mwenyekiti wa shina anakuambia kabisa kwamba mama huyu anapitia kwenye wakati mgumu, anapitia manyanyaso magumu, lakini ndio hivyo. Sisi hapa mwisho wa siku tunachoangalia ni sheria. Watu ambao wanajua sheria watamsaidia vipi huyu mama, hata wanasaikolojia pia watamsaidia vipi huyu mama. Ikiwezekana, yani asaidiwe apate watoto wake, lakini pia asaidiwe kisaikolojia aweze kukubali kwa yote alotokea kwamba ndio yametokea, yameshatokea. Kwa sababu na mume naye hawezi kulazimishwa kwamba ni lazima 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 kaa naye mke wako kwa sababu anakuhitaji. Kama hataki iwe hivyo, lakini yeye anachotaka apate watoto wake ambao nafikiri ndio faraja yake, pamoja na kwamba anaumia na mengine, lakini pia apate watoto wake ili maisha mengine aweze kufanya nini, aweze kuendelea, apate labda na sehemu ya kukaa. Yani kiukweli ni mtihani. Kama anakuambia amepewa mgao wa viwanja viwili ambavyo anasema hata hajui viko wapi, pamoja na gari bovu. Kweli mambo hayo, dunia na mambo yake. Lakini tunafanya jitihada za kumtafuta baba, tuweze kujua haya mambo yamekaa vipi kwa upande wake. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.